Isaya mlango wa 3, kichwa cha somo la leo kinasema, taifa lililoachwa na Mungu. Taifa lililoachwa na Mungu. Na unaweza pia ukasema kichwa chenye kingine, unaweza ukasema matokeo kwa jamii iliyo muasi Mungu au matokeo ya jamii iliyo muasi Mungu. Lakini tuangalia sehemu ambapo Mungu ameondoka. Na nitangulia tufafanue maana yake kichwa. Siongelee taifa kwa maana. Leo tukisema taifa tunaongelea labda vitu kama nchi zenye mipaka fulani, zenye bendera fulani, hapana. Taifa tunaongelea tu jamii ya watu. Jamii, na mara nyingi ya Mungu anaposema taifa, alikuwa anaangalia taifa la kiroho. Kwa hiyo tunaongelea, unaweza kusema ni kanisa, unaweza kuongelea nini, lakini ni sehemu ambapo Mungu ameondoka baada ya watu kuondoka. Watu wameondoka na Mungu akaondoka, kwa hiyo wakaachana. Tutaona taswira ya picha hiyo. Kama tutangulizi tu, ni mistari iko 26, tumeshasomewa yote ili kusudi kupata taswira ya somo lote. Mistari iko 26 mlango huu wa 3. Na tangia mlango wa kwanza, tulipoanza kitabu cha Isaya mlango wa kwanza wiki mbili zilizopita, mlango wa kwanza na mlango wa pili, na ataendelea mlango wa 4 na wa 5, hiyo milango mitano ya kwanza na huu wa leo ni wakati ambapo inaongelea nyakati ambazo kama Mungu ana hasira na watu wake, ni kama kuna utengano. Mungu anasema hivi, watu wanasema vile. Mungu anataka hiki, wanadamu hawataki. Ni hali fulani. So, tukishaingia kwenye milango labda mlango wa 6 wa 7 na nini, tutakuja kukutana hiyo hali huko mbele, lakini Mungu anaanza kuongelea mambo mengine. Lakini hiyo milango mitano ya kwanza ni wakati Mungu anashutumu, anaraumu, wakati mwingine anaita tena. Anasema jamani njoni, rudini. Anasema mkikubali na kutii. Kwa mfano Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema mkikubali mkaelewa ninachokisema na kunitii mtakula mema nchi. Tutaona katika mistari 26 ya leo anaongelea hali ya kupungukiwa, hali ya kupata kama wana upungufu wa vyakula, wa uongozi, na nchi ikishakosa uongozi maana yake hiyo nchi imepotea, na nini na nini. Kwa hiyo lakini Mungu anataka watu warudi. Na tufanye rejea ndogo tu, twende kwenye mlango wa kwanza mstari wa 4. Biblia inasema hivi, mlango wa kwanza mstari wa 4. Bado kwenye utangulizi tunaanza kugusa ile mistari. Na ndio vizuri kujifunza msingi wa somo kabla hujaenda hata kwenye maana ya somo lenyewe. Biblia inasema mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 4 anasema ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Unaona kwamba hapa kuna watu wameondoka. Na Mungu anasema ni ole. Sasa Mungu anapofikia hatua ya kutoa ole, maana kuna hukuma anazileta. Tunaziona leo. Na hata mlango wa pili. Kwa mfano tuone mlango wa pili. Mlango wa pili tusome mstari ule wa 7. Na nirejea tu ndogo lakini ungeweza kusoma mimi. Na haya masomo tulishasema yako kwenye mtandao, tunaweza kupata wakati wote. Isaya mlango wa pili mstari wa 7 na 8 anasema hivi. Anasema tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Tena nchi yao imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yao. Tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Leo hii hivi vitu ambavyo vinaongelewa hapa, hii mistari tu michache na sehemu nyingine tulizoziona, ndivyo vinavyoendelea katika uso wa dunia. Hakuna wakati ambao na mara nyingi tunapoongelea tunaongelea Yesu Kristo alipokuja alikuwa wala hajaenda kwenye mipaka nje ya Israeli. Alikuwa anatafuta taifa lake. Lengo kubwa la kuhubiri kwetu ni watu walioitwa kwa jina la Yesu Kristo. Wao ni Wakristo wa kweli, wao ni feki. Lakini maada mtu akisema kwamba mimi sitaki kuitwa Mkristo, wala usishughulike naye. Unaweza kumpelekea injili, na tunashughulika nao. Lakini anapokuja kwenye kuhubiri mapenzi ya Mungu, undani wa Mungu, Mungu anapendezwa na nini? Ni yule mtu ambaye amejitanabaisha kwamba mimi ni Mkristo. Mtu kwa mfano mtu akwambia mimi siamini katika Kristo, halafu uanze kumfundisha upendo wa Mungu, unapoteza muda. Mtu akishakataa kwamba sio wa Mungu, sana sana ni kumuita tu kumkubali Mungu. Hiyo ndio wokovu, kumkiri Kristo. Baada ya hapo sasa Mungu anatutaka sasa tuisikie sauti yake. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye hii milango tu sehemu chache tulizozirejelea, hii mistari michache iliyotangulia, tunaona ni watu ambao wameachana na Mungu na wako katika mafanikio pia. Leo hakuna wakati katika uso wa dunia watu wote wanavaa viatu almost. Naweza kusema kuna sehemu chache sana ambapo hawavai viatu. Lakini ukirudi nyuma miaka 15, 20, 30 utakuta watu walikuwa wanavaa viatu ni wa kuhesabu kwa vidole.
Majumba zamani wakati wa Mzee Nyerere kujenga nyumba ya udongo ukaifunika na bati juu ilikuwa ndio nyumba ya kisasa ya maendeleo. Kuwa na baiskeli ilikuwa ni kipimo. Sasa hivi mtu akikwambia anakupa zawadi ya baiskeli unaweza kumtukana hata kama unasema ni bora nipande nilipie bajaji. Dunia anasema fedha zao ni nyingi, hakuna mwisho wa hazina zao. Sasa unasema ni nini? Unasema ni kwamba kuna mazingira ambayo yanakuja yanawaondoa wanadamu kwa Mungu wao. Sasa tuangalie Mungu anapendezwa, hapendezwi. Kama hapendezwi anasema nini na nini tufanye. Sasa twende hoja ya kwanza katika mlango, twende katika mlango wa tatu ule sasa. Baada ya kupata utangulizi wa huu mlango wa tatu unakuja kujaji. Juzi juzi tu kuna kijana mmoja anipigia simu, sio kunipigia simu, sio anitumia message. Labda atakuwa ananifuatilia pia. Akaanza ilikuwa ni mlango wa 4, tutaiona kwenye mlango wa 4. Anaanza kuhubiri vitu ambavyo sivyo kwenye ule mlango. Nikamwambia hapana, tulia ujifunze kweli ya Mungu. Biblia inajihubiri yenyewe. Mlango wa tatu unakuwa umetokana na mlango wa pili na wa kwanza. Mungu alichokisema kule wakati mwingine anakuja kukitekeleza kwa mlango unaofuata. Kwa hiyo lazima tujue, lakini mtu anaenda tu ananyofoa kitu anaanza kukihubiri anavyotaka na nini na nini, ndio sababu tunakuwa hatufahamu, hatuelewi. Sasa tuende katika zile hoja sasa. Hoja ya kwanza, mara nyingi watu wanapenda sura isali kama 26 ni mingi. Kwa hiyo usipo katika makundi ya uelewa unaweza kujikuta unatoka bila kujua umejifunza nini. Tumeona kwamba kichwa cha somo la leo ni ile hali ya Mungu kuondoka katikati ya watu wake. Sasa tuone akiondoka na utaona vitu atakavyoongelea kwenye mlango wa leo, na tumeshasomewa lakini tutafafanua. Tuone ni vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yetu ya kila siku. Unaweza kusema vitu gani? Mfano, nasema wanawake ndio wanao watawala. Haikuwa mpango wa Mungu wakati wote wanawake kuwa watawala. Haikuwa wakati wa Mungu. Yesu hakufanya hivyo, Musa hakufanya hivyo wakati wote ule. Je, Mungu hawapenda? Pana. Mungu tu kaumba watu kwa makusudi tofauti na kwa ukamilifu tofauti. Lakini mwanadamu akiamua tu akapuyanga, akafanya hiki, akatoa huko, akafanya hivi, unakuwa unamuudhi Mungu. Mungu anasema ikitokea itakuwa ni kwamba niko na mmeingia katika hukumu. Tutafika huko baadaye. Anasema watoto ndio wanaowaonea. Na kuhakikishia leo hii watu wakubwa wanaonewa na watoto wadogo. Walimu wanapigwa na watoto. Zamani mtoto alikuwa anapigwa na mwalimu, sasa watoto wanapiga walimu. Sio kitu cha ajabu sana kwa sababu kimeandikwa katika neno la Mungu. Sasa twende katika hizi hoja. Hoja ya kwanza inasema kukoma kwa wenye hekima. Kukoma kwa wenye hekima. Taswira au picha au matokeo ya taifa au jamii au kanisa ambapo Mungu ameondoka. Unajua Mungu anafanya kazi katika watu, Mungu ni wa wote. Hata wale ambao hawamkubali. Ni wa wote, ni taifa lote. Lakini hasa mkataba wake uko katikati yake na kanisa lake na watu wa Mungu. Kwa hiyo kanisa linatakiwa iwe nuru, anasema ninyi nuru ya dunia, ni chumvi ya dunia. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine ni swala linahusu taifa zima, wakati mwingine angalie taifa lake kama taifa lake. Lakini twende katika hoja ile kukoma kwa wenye hekima. Tuanzie mstari wa kwanza ule. Anasema hivi, mistari mitatu ya kwanza anasema hivi. Kwa maana niko katika Isaya 3:1 anasema kwa maana tazama Bwana wa majeshi awaondolea. Kuna kitu kimeondoka hapo. Manake kuna mpishano hapo. Mtu unapoamua kuondoa kitu chako, manake hamuelewani tena. Bwana awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji. Mstari wa pili anaendelea anasema mtu hodari na mtu wa vita. Maana watu mahodari wanaondoka. Tunaweza kusema maana ni nini? Na kuhakikishia ilikuwa ni wakati Mungu alipokuwa anataka watu wake walindwe, alikuwa anaita watu hodari, watu kama kina Samson, watu kama kina Daudi. Daudi unakuta kajitu kadogo kako hodari kanaenda kampiga Goliath kanamuua. Sasa watu wa namna hiyo wanaondoka, wanabaki wanatawaliwa na wanawake. Mungu hajawahi kuleta wanawake wanaotawala namna hiyo. Ni nyakati hizi ambazo tunanena. Unasema maana yake ni tunaendelea kujifunza, tunaendelea kujua. Anasema mtu hodari na mtu wa vita hao hawapo tena. Maamuzi na nabii. Naomba niende kwenye King James, mpiga ramli sio kazi ya Mungu. Ukiona wapiga ramli wameondoka, ndio nakwambia kwamba hii Biblia zinatafsiriwa vibaya. Unaweza kufikiri labda ni bahati mbaya, hapana. Kwa hiyo ndio sababu nina King James hapa kusudi nifanye rejea nikaona kitu ambacho hakipo. Huwa narejea kabla, lakini ngoja niende pale. Anasema mstari wa pili, and it shall come to pass. No, niko mlango wa tatu sasa. Anasema hivi, the mighty man ni mtu mwenye nguvu, and the man of war, mtu wa vita. Ndio akina Daudi hapo. Daudi anasema ahimidiwe Bwana anayenifundisha mikono yangu kupigana vita. Zaburi ya 144. Anasema the judge, hakimu mwenye hekima. Nchi inapokosa hukumu, Watu wote, mwenye nguvu akamla mdogo, mwenye mdogo akamkaidi mkubwa. Hiyo nchi ni nchi ambayo Mungu ameondoka. Mungu anasema nitaondolea na hakimu. Na katika muktadha huu Mungu alikuwa anaongelea mahakimu wa mataifa ya dunia. Alikuwa anaongelea hakimu kuna kitabu kinaitwa Waamuzi. Kitabu cha sita. Baada ya cha saba actually. Cha sita. Cha saba kwa sababu cha tano ni Kumbukumbu, cha sita Yoshua, cha saba Waamuzi. The mighty man. Anaendelea anasema and the prophet. Unaona haya maneno yote hakuna mpiga ramli hapa. Lakini ukisoma kwenye Biblia unafikiri kuna mpiga ramli, kwamba Mungu amewahukumu kwa kuwaondolea wapiga ramli. Kweli Mungu anaweza akaondoa wapiga ramli akawa amehukumu dunia? Hapana, atakuwa amefanya vizuri. Lakini ukiangalia Mungu anawaondolea wafuatao. Mtu mwenye nguvu, mtu mwenye kuleta ulinzi na nini, mtu mwenye wa vita, wanao walinzi. Ni kama jeshi lenu lote linalotulinda mipaka yetu liwe halipo, ni dhaifu. Maana mnapigika kirahisi. The judge, mtu mwenye kuleta haki na hukumu, and the prophet, nabii mwenye kuhubiri hukumu ya Mungu na kweli ya Mungu na neno la Mungu. Hivyo wote leo hii hatuna manabii, tuna manabii wa uongo leo. Mungu kawaondoa waliobaki manabii wa pesa, manabii wa vitambi, manabii wa magari, manabii wa miujiza na uongo mtupu. Mungu ameviondoa vile vya kweli. Ni nabii yupi? Unaweza kusema nabii ni nani? Nabii ni kama mimi napohubiri hapa. Au wewe unaenda kubeba neno la Mungu labda siku ya Jumamosi. Wako wangapi wanaohubiri Biblia kama tunavyohubiri hapa? Wapati. Mungu kawaondoa. Lakini manabii wa uongo ni nyumba ya pili ya tatu yupo. Mungu anachokisema kipo katikati yetu. Mtu anambia oh, hiyo ni Isaya imeshapitwa na wakati. Na kuhakikishia maneno ya Mungu alisema siku ya kwanza anasema na kwa sababu hiyo mwanamke mtu atamwacha babake na mama yake, ataambatana na mke wake nao watakuwa mwili mmoja. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza Kristo ndo anakuja anairejelea anaifundisha kwenye Mathayo 19. Kwa hiyo neno la kale halipitwi na wakati. Neno la Mungu unakwambia tushughulike na neno la zamani. Mambo aliyoandika Isaya yanatimia zaidi leo kuliko yalivyokuwa yanatimia wakati wa Isaya na kuhakikisha. Nani ananielewa? Ndivyo hivyo, ndivyo ilivyo. Neno la Mungu litazeeka. Kimsingi mimi naweza nikasema neno la Mungu muda unavyopita ndivyo linaendelea kutimia kwa nukta zote. Anaendelea. Anasema and the prudent, mwenye ufahamu, mtu mwenye prudent ni mtu mwenye ufahamu. Ukitafuta kwenye Kiswahili ya maneno yote hayafai. Ndio sababu nimetoka kwenye Kiswahili nimeingia kwenye King James. Na sio kila Biblia ya Kiingereza, hapana, ni King James. And the ancient. Ancient ni mtu wa kale. Ni wale wazee wa zamani. Zamani leo hii mzee anaonekana ni mshamba, tutafika huko baadaye. Yaani useme kuna ili swala nampelekea babu yangu anisaidie kufanya nini? Na kweli hawafai kwa sababu mzee wa sasa hivi anataka kuvaa kikaptura kama cha mtoto wa miaka 15. Amewaondoa. Amewaondoa. Zamani ukikutana na mtu mwenye umri, maana unaongelea mtu mwenye hekima. Mungu anasema nitawaondolea. Hata wakiwepo wamezeeka lakini watakuwa hawana ule uzee wa hekima. Amina. Aliyesema ni Mungu. Anaendelea mstari ule wa watatu anasema jemedali aliye juu, ameshawataja hao. Mungu anasema hiyo ni taswira ni taswira ya Mungu au watu wanapoondoka. Hiyo taswira imeshaeleza ipo. Kwa sababu bado kuna maandiko mengi sitakawia humo kwa muda mrefu. Twende mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema hivi. Anasema hivi. Nami kwa hiyo akishawaondoa hawa, akaondoa hakimu walio sahihi, wazee wenye hekima na nini, wanaobaki paka akitoka anayetawala nani? Panya. Wakishaondoka anayeondoka anayetawala ni watoto. Je, Mungu apende watoto? Mungu anawapenda lakini sio jukumu lao. Mungu anapendezwa na watoto wanaodeka. Anapendezwa na watoto wanaokosea kosea na kufundishwa kweli, lakini hataki watoto wanaotawala wakubwa. Mstari wa 3 anasema hivi na nitaeleza maana yake nini. Mstari wa 3 anasema, mstari wa 4 anasema nami nitawapa watoto kuwamiliki na watoto wachanga kuwatawala. Hapo ni Mungu ameondoka. Hakuna wakati ambapo watoto walikuwa wanatawala. Watoto walipokuwa wanatawala wafalme kama kina mfalme Yosia walioingia wakiwa watoto wadogo. Ni wakati taifa lilikuwa limeondoka kwa Mungu, wanatawaliwa na watoto wadogo akina Yoash. Na akina yule mjomba wake Yehoyada. Lakini muda wote Mungu alikuwa anatafuta wale wazee wenye hekima. Wenye hata kanisani anasema usiwahi kuwawekea watu mikono walio wachanga kiroho.
Unaweza sasa watoto wanawatawala watu gani, wanatawalaje? Leo hii utasikia kwanza kuna sera, vijana ndo wanatakiwa watawale, wapewe nchi. Wazee wamepitwa na wakati. Hiyo kitu kipo hakipo? Hata duniani kipo. Leo hii ukienda makanisani utakuta watu wanaoamua ni muziki upi uchezwe kanisani ni wale vijana wanaoitwa CAs wale. Mchungaji hana sauti. Si wataondoka? Namna ya kuendesha na madoido ya kanisani hayapangwi na mchungaji na viongozi, yanapangwa na wale vijana vijana kwa sababu ndio wenye mamlaka na wale wazee wanawaogopa. Hiyo kitu ipo haipo? Ipo makanisani. Njoo kwenye familia. Leo hii ukukuta watu wazima wamekaa wanaongea alafu anapita mtoto anapiga kelele wanatulia. Au mtoto anakuja tu anampiga mama yake usoni. Au wakati una wageni mtoto aweza kukusikia. Anakuwa ndo anaendesha show ya pale nyumbani. Watoto maana ni watoto wasiokuwa na hekima na heshima, wakati ambapo watu wazima wanabidi watulie. Agenda yote inaongozwa na watoto wadogo. Maana ni hakuna hekima, hakuna nini. Na watu hiyo hali inaendelea katika Junior usimguse Junior, Junior atalia huyo. Wana majina wanaitwa kina Junior. Si wa kike anaitwa nani lakini majina ya namna hii. Junior we makini. Hamwezi mkaongea. Kuna sehemu tumekuwa tunapeleka kwa mfano injili. Mnashindwa huduma ya kuhubiri kwa sababu watoto hawawezi wakasikiliza mtu. Na wazazi hawana cha kuwafanya. Mungu anasema nitawapa watoto wa watawale. Na kuomba wewe unayenisikia unasema naondoka na ujumbe. Ujumbe wa kwanza ni kujua kwamba haimpendezi Mungu, ni hukumu ya Mungu. Mungu ameondoka. Lakini la pili tutakuja kuona, ngoja nitangulie kusema mstari wa 10. Huu mstari wa 10 ndio mstari mtamu kuliko yote kwa watu ambao ni wacha Mungu. Tutakuwa tumerejelea kwa sababu angalau ni mmoja katika mingi. Mingi ni ya hukumu, ni ya chuki ya Mungu, lakini au hasira ya Mungu. Lakini mstari wa 10 anasema hivi, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri kwa maana watakula matunda matendo yao. Kama watoto wa wengine wote ni waharibifu, ni wajinga, ni nini? Wa wenye haki wawe heri. Ya wakute wengine wote lakini asikute wewe kwa sababu ni uko kwenye upande wa wenye haki. Huku Mungu anasema nitahukumu, nitafanya hivi na hivi, lakini wenye haki mambo yao yatakuwa heri. Nasema sasa, je, nikienda kwa Mungu kila wakati nitakuwa napata heri? Hapana, wakati mwingine Mungu atachelewesha kuletea heri. Lakini jumla katika yote watu wa Mungu watapata yaliyo mema. Tusipopata dunia tutapata mbinguni vile vile, milele na milele. Lakini kila Mungu atalipa watu wake duniani na mbinguni pia. Sasa tunaona kwamba hiyo hali ipo mpaka leo. Twende katika kipengele kingine. Tuanzie mstari ule tuangalie mstari ule wa 4. Na tusome mstari wa 5 na kuendelea. Tuendelee pale anasema hivi: nao wataonewa kila mtu na mwenziwe na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya mzee na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye hekima. Yaani hii ni jamii ambayo haina utaratibu. Katika hali ya kawaida lazima kila mtu awe na haki yake. Lakini hii ni jamii ambayo msoma ule mstari tena mstari nasema nao watu wanaoneana. Leo hii nenda katika jamii. Unaweza kutoka hapo kwenda katika vyombo vya kijamii, vya kiserikali. Sehemu ambayo ungetegemea upate haki ukajikuta kwenye pale ambapo unatakiwa upatie haki ndipo ilikopotea. Leo hii watu wanaokufa ndani ya mikono ya polisi ni wangapi? Ambapo wanalipwa kwa ajili ya kutunza usalama wa raia na mali zao. Ni uonevu huu. By the way, Biblia inasema palipo na roho ya Mungu hapo ndipo penye nini? Penye nini? Penye uhuru. Uhuru ni haki, ni hali ya kutokuonewa, uko huru. Lakini jamii ambayo haki ya Mungu imeondoka. Na unaweza kusema unaongelea nani? Sana sana msingi mkubwa ni kanisa. Lakini ina spill over mpaka kwenye jamii yote. Kwa sababu kanisa ni sehemu ya jamii. Kanisa lililokufa huzaa jamii iliyokufa vile vile. Kanisa lililopinda huzaa kanisa jamii iliyopinda. Na bahati mbaya katika taifa kama la Tanzania tulipo hapa kwetu, Naweza nikakwambia kwamba makanisa yamekufa kuliko jamii. Tulishathibitisha kwa maandiko sehemu nyingi au kwa mifano basi. Lakini usitegemee kwamba utapata nafuu kama hata kama jamii bado, yani naweza kusema vyombo vya serikali vina nafuu kuliko makanisani. Na hamjawahi kuthibitisha hilo kwa kulipima. Tulishasema lakini leo tutaenda huko. Mungu anaongelea hali ya uonevu. Palipo na roho wa Mungu, Mungu akishaondoka ule uhuru na haki vinaondoka. Taifa la watu wanaooneana ni taifa ambalo limemwacha Mungu. Na anaongelea jamii zaidi au kanisa au taifa kwa maana ya wanadamu wote. Mstari wa 6 anasema mtu atakapomshika ndugu yake ndani ya nyumba ya baba yake akisema wewe una nguo ututawale wewe, na mahali hapa palipobomoka. Mahali palipobomoka maana ni sehemu, taswira ya kiroho ni sehemu ambapo hakuna Mungu au kuna uharibifu umetokea. Na imetokana na watu kufarakana na Mungu wao. Watu wanamshika mtu wanamuomba awatawale. Huku nyuma amesema nitaondolea mtu mwenye hekima, viongozi, mwenye hakimu na nini. Sasa watu wanatafuta mtu wa kuwatafutia haki wa kuwasimamia. Mmoja anamwambia mmoja wao una nguo ututawale. Yaani ni sehemu ambayo uongozi wa mtu unategemea angalau kuwa na kanguo ka kuvaa. Hawajamwambia kwamba wewe una hekima. Kwa kawaida mtu anayeongoza atakiwa na hekima, na ujuzi na uzoefu na nini. Lakini angalau mwenye kuvaa angalau akaonekana. Maana hao watu wamepigika. Si kama tunaelewa. Unasema maana yake nini? Na kuhakikishieni. Haya mambo unaweza kama hujaona kwa macho yako, lakini ukiwa na macho ya kiroho yapo. Kama hayapo yako yanajaa yanakuja. Na yapo. Leo hii utasikia siku ya kuchagua viongozi wanaangalia sura mtu mwenye kasuti kazuri. Rais Obama alipokuwa anachaguliwa Marekani mwaka 2008, alipishwa 2009. Walimchagua kwa sababu eti ya sura nzuri. Na suti yake inampendeza. Haikuwa hivyo wakati wote kwenye historia ya Mungu. Mtu alikuwa anapimwa kwa uwezo wake, kwa na unaweza sasa tuko hapa tunahubiri siasa pana na nahubiri vitu vinavyokuwa kwenye neno la Mungu, lakini pia tunaviangalia kwenye muktadha pia wa kanisani. Leo hii mtu akichaguliwa awe kiongozi, si mzee wa kanisa, vitu gani, vitu ambavyo havina hata maana ya kiimani, ya kibiblia. Wanaangalia mavazi yake, vyeo vyake, uonekanaji wake wa nje. Manake yale makusudi ya Mungu yanaweza kutimia. Unasema sasa mbona kama sijapata taswira kamili? Taswira kamili ni kwamba vile vitu vya msingi vinavyoitunza jamii, vinavyotunza kanisa, vinaendelea kumongonyoka, vinaendelea kuondoka. Na tutakuja kufika kwenye mlango wa leo na milango inayofuata kwenye uhalisia wa vitu tunavyoviona waziwazi. Kwa sababu vitu haviji kwa wakati mmoja, vingine vinakuja baadaye, vingine vinatangulia kuja. Kwa mfano leo hii tumeshaanza kuona wanaume wanaovaa sketi lakini vimejificha. Lakini angalau tuna mfano wa wanawake wanaovaa suruali. Kimoja kinatangulia kingine. Inawezekana hapa mambo ya uongozi bado tuna nafuu, lakini utaona vitu ambavyo tayari tumeharibikiwa. Na nani makanisa? Mungu anasema simpi mwanamke ruhusa ya kuhubiri wala kufundisha, bali wakae katika utulivu. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12. Lakini leo hii ndio wanaoongoza. Nasikia tuko kanisani kwa mchungaji, mama mchungaji fulani. Sio kabisa, Mungu amekataa. Kakataa. Na hajawahi kurudi kusema kwamba nimebadilisha. Mwanadamu hubadilika, Mungu habadiliki. Mungu anaweza kubadilisha mipango yake tukimuomba, lakini kanuni za utaratibu wa Mungu ni amina. Sasa Mungu anasema wanawake ndio watakuwa wanatawala. Ni kitu ambacho tunakiona leo hakikuwepo miaka 50, 100, 500, nyakati za Musa kote havikuwepo wakati wa Biblia, viko katika nyakati. Na utaona tuliona Mungu anaongelea nyakati za mwisho. Unasema nyakati za mwisho ni zipi? Tuende kwenye mlango wa pili ambao umeutangulia wa tatu. Mstari wa pili anasema na itakuwa katika siku za mwisho. Mungu anaongelea katika siku za mwisho mwisho za dunia. Unasema sasa siku za mwisho ni zipi? Hem, tulia utazijua. Ni nyakati hizi ambazo unaona mambo ambavyo sivyo. Mambo ambayo sio. Leo hii wanaume kusuka nywele ni mila na desturi. Hapana. Ni vitu ambavyo ni vya leo. Ni vitu ambavyo Mungu anavileta kama hukumu juu ya dunia ya wanadamu waliomwacha. Hemu tuendelee na mstari wa 7.
Anasema basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi. Huyu mtu anatafuta awaongoze watu. Anamwambia mimi siko tayari, sina mavazi, sina hata chakula. Unajua taswira yake ni nini? Nenda kasoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 6. Ni nyakati ambazo kuna njaa. Of course kuna njaa za aina mbili. Kuna njaa neno la Mungu, kusoma katika kitabu cha sehemu nyingi nyingi nyingi, lakini kusoma Amos. Amos mlango wa 8. Lakini hapa naongelea Mungu hutumia hukumu kubwa tatu duniani hapa. Tatu. Na vitu vingine, viongozi wabaya, maokoneana, kuuana, kufanya nini, lakini vitu vikubwa magonjwa, vita na njaa. Ndio wale wapanda farasi watatu wanaokuja nyuma ya mpanda farasi wa kwanza ambaye ni mpinga Kristo aliyekuwa amevaa amepanda farasi mweupe. Mlango wa 6 kitabu cha Ufunuo. Sasa unaona hao, huyu mtu anatafuta mtu angalau wa kuweka jamii sawa, lakini anamwambia jamani mimi sina chakula, sina hata mavazi. Wakati wao ndo wanamtafuta. Yaani manake wamepigika, hawana jinsi. Jamani tuko katika nyakati, inawezekana labda ukawa huna chakula. Inawezekana labda, lakini bado tuko wakati ambapo angalau ukipata hela unaweza kaenda dukani ukanunua hivyo vitu. Hizo nyakati zinakuja. Hebu niambie kwa mfano ukienda katika kama taifa la Ukraine pale. Mtu anaweza akiwa na hela hata kama Wamarekani wameleta misaada pale, akanunua kitu atapata pa kununua. Nchi imevurugika, imepigwa. Sasa unaposema maana yake nini? Jamani, tukumbuke pia kumuomba Mungu. Unajua leo hii ni rahisi watu kwenda kumuomba Mungu tamaa za mahitaji yao ambayo na sio mbaya. Lakini tukumbuke pia kumuomba Mungu amani ya jumla yetu, sio amani ile tu tunayoambiwa amani amani, hapana. Angalau uwepo wa Mungu, Mungu asiondoke katikati yetu. Hakuna kitu ambacho nakumbuka kumuomba Mungu mimi hapa nayowaambia. Kama kumuomba Mungu asiondoke katikati ya watu wake. Lisiwe taifa lililoachwa na Mungu. Tuendelee mstari ule wa 8 anasema kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda wameanguka kwa sababu ulimi wao. Sikiliza kitu kilichowafanya mji ubomolewe. Yerusalemu ya leo ni dunia. Ni kiti cha Mungu. Kwa kiti cha Mungu ni Yerusalemu wa mbinguni, lakini Mungu anaposema Yerusalemu katika Agano la Kale, Agano Jipya, tunaongelea sehemu ya uwepo wa Mungu ni kanisani. Ni kwenye utawala wa Mungu, kwenye kiti cha Mungu, nyumba ya Mungu ambayo kanisa. Sikiliza anasema kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda wameanguka kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana, hata wayachukize macho ya utukufu wake. Leo hii ukubali unayenisikia wewe ulioko mbali na ulioko hapa. Kinywa cha wanadamu kiko kinyume na Mungu. Tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya. Tunanena vibaya. Wakati mwingine unaweza kuwa unamwambia mwenzio maneno mabaya, lakini tunakuwa tunamnenea Mungu. Kile kosa tunafanyia wanadamu wengine, kimsingi mtu wa kwanza tunayo au nafsi ya kwanza tunayokuwa tunakosea ni Mungu wetu. Anasema maneno yao na mawazo yao yako kinyume na Mungu. Yeye tunanena hivyo sasa. Jifunze kunena maneno yaliyo sawa. Na sio yale maneno kutoka hapa ukaanza kusema jamani na upendo na wapenda wote ni fake. Maneno yaliyo sawa sawa ni maneno ya kinywa cha Mungu. Je, una maneno ya Biblia yanaweza kutoka kwenye kinywa cha Mungu? Kinywa chako yaani maneno ya Mungu yaliyojaa kwenye kinywa chako. Nani ananielewa? Ndio hivyo. Mstari wa 9 anasema hivi, kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, yani anasema wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Mungu anasema hakuna, unajua kuna dhambi za aina nyingi, lakini tunaweza kuziweka pia katika makundi mawili mengine. Kuna dhambi za sirini na dhambi za hadharani. Katika dhambi mbaya kabisa kuliko zote. Kwa mfano Daudi alipofanya kazi ya uasherati ya uzinzi na Bathsheba. Angeifanya kimya kimya angalau, lakini aliifanya hadharani. Leo hii miaka yote tangu dunia nafikiri iumbwe, madhambi kwa mfano uasherati, ushoga vipo siku zote, lakini leo vinafanyika waziwazi mpaka vinasima, mpaka vinalindwa na katiba.
Kuna katiba za kulinda mashoga si vitu gani. Hizo dhambi Mungu anasema zinazokuwa hadharani wazi wazi, hizo ni dhambi zinazomuudhi zaidi. Kweli kabisa. Na za asirini Mungu anaona kila sehemu. Lakini zile kwa sababu zile za hadharani ni mbaya kwa sababu huambukiza na wengine. Hizi zingine zinaweza kukwaza na bado zinaweza kuambukiza wengine, lakini hazileti madhara ya haraka haraka kama mtu anayetoa hemu angalia vitu vinavyoona kwenye TV. Sehemu yoyote ambapo TV imefika watu huwa wanaondoka kwa Mungu kwa sababu mifano wanaiona kwenye TV, uvaaji wa ovyo, kuvaa nguo za ajabu ajabu na nini na mambo yote mabaya. Kwa sababu ni za hadharani zinafundishika. Hivi tunavyoviona kwenye TV vilikuwepo zamani, lakini TV imevieneza zaidi kwa sababu imevifanya viwe hadharani. Amina. Tuendelee kidogo. Mstari ule wa 10 nawaenda. Mstari wa 10 nasema ndo anasema lakini waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri. Huo mstari wa 10 sina haja ya kusisitiza sana. Huhitaji, wewe kwambieni ukweli. Wewe mtu unayemjua Mungu wako kweli. Huhitaji kukumbushwa na watu na neno la Mungu kwamba Mungu ni mwema kwako. Hata siku moja. Mungu ni mwema. Asili yake ni wema. Hata akiturudi, kuturudi ni kama kutupiga piga na kuturekebisha. Lakini makusudi yake ni kusudi tuwe wema zaidi. Anasema katika yeye ni nuru wala hakuna giza. Sihitaji kukaza kwamba Mungu ni mwema. Lakini na kuhakikisha watu wa makanisa yao hapa. Ama kanisa ya mwendo kasi yoyote yale watakuja. Anaweza kuhubiri dakika 20 zote anakuambia wema wa Mungu. Mimi sihitaji kukumbusha wema wa Mungu. Kama hujui basi nenda kautafutie, lakini huhitaji kuambiwa na mtu. Lakini itoshe kusema kwenye mstari mmoja tu. Na ndio sababu labda Mungu aweka mmoja. Huko wote karaumu kaushutumu, lakini kaweka mstari mmoja tu wa watu wake. Anasema hivi, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Matokeo ya matendo. Matunda ya matendo yetu ndiyo ndicho chakula chetu. Kwa hiyo mtu anatembea, amekwama, ameanguka, amefanya nini? Ni mara chache sana itatoka labda na wakati mwingine na majaribu ya Mungu, mitihani ya Mungu kama alichompitia Ayubu na nini na nini. Lakini kwa sehemu kubwa watu tunavuna tulichopanda. Ndio matunda. Matunda si ndio mavuno. Ndio hicho. Na kuomba wewe, unajua leo hii mtu anapokuwa na miaka 30 ya umri, maisha anayokuwa anayapitia unakuta aliyapanda akiwa na miaka 10. Miaka 15. Kwa Mungu ni kama mazao ya kudumu, ni kama migomba, yani upande leo ukavuna, unapanda leo unavuna baada ya miaka. Mungu anasema watakula matunda ya matendo, matokeo. Na kuomba wewe vile vile unanisikia na wewe ulioko mbali unatufuatilia. Tujifunze kupanda matunda mazuri, tuvune. Leo hii mtu anataka apande umbea, apande hila, apande kijicho, vitu kama hivyo, apande maneno mengine mpaka siyapati, natafuta maneno yake, apande chuki, apande hasira, apande nini, alafu avune vitu vizuri. Watu wangapi ngoja niwaambie, unaweza kuwa ni watu watano mmekaa. Nishatoa mfano nirudie. Mtu mmoja akaondoka katikati yao. Watakao baki hawatabaki wanamsema vizuri, wanabaki wanamsema vitu vibaya. Ndio sababu daladala moja imeandika ondoka usemwe. Kwa sababu ndio tabia ya mwanadamu. Huyo ni tabia ya mwanadamu wa asili. Wewe na mimi, okay, tutakuwa tunavutwa katika haya. Kwa sababu mwanadamu, mwili wa mwanadamu. Paulo anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 7 anasema ninajua katika mwili wangu, ndani yangu, yani katika mwili wangu hakuna jema linalokaa ndani yangu. Lakini tuna uwezo wa kuiathiri miili yetu kwa kutumia nguvu za Roho. Sana kabisa. Tukijifunza kunena maneno mazuri. Kuna wakati Paulo alikuwa ananena maneno ya mauaji. Anatafuta barua za kwenda kuwakamata watu wa njia ile. Lakini akafika sehemu fulani akawa ananena maneno ya wokovu na utukufu wa Mungu na watu wa Mungu. Tunaweza kujifunza yote hayo. Hutajifunza leo ukayajua leo na kuhakikishia hapana. Wala na unaweza kujifunza matano ukajua mawili. Lakini yote katika yote tusonge mbele. Kwanza, by the way, wema hauozi. Kitu cha kwanza. Pili, wema hauna hasara.
Kuna wakati kutenda wema unaweza kuonekana mjinga, kuonekana una hasara na nini, lakini jumla ya mambo yote utavuna matunda sahihi. Na hakuna ubaya pia ambao mwanadamu anaupanda ambao hata uvuna. Kweli kabisa. Na huyo wanadamu ni wepesi wa kupanda uovu. Kabisa. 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 Tena mstari ule wa 11 anasema hivi. Hapa ana maneno mengi. Anasema ole ametoka kwa heri za wenye heri watendao mema. Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake. Mungu anasema wenye haki mambo yatakwenda vizuri, wanaweza kachelewa kupata, lakini mtu mbaya atakutana na shari wakati utafika. Leo hii ni rahisi mtu kwenda kafanya kitu chochote kile kwa sababu hajaona matokeo yake. Usitegemee kwamba ukipanda leo utavuna leo. Mtu mwenye kusengenya watu ahakikishe kwamba atasengenywa mpaka avune gunia la masengenyo. Na kuhakikisha. Kweli? Je, nitatoka hapa nihukumiwe kwamba nimehubiri maumivu? Huu ni kweli, ndio utakaso huu. Tunaanza sisi wenyewe. Na sijawahi kumhubiria mtu aliyekaa mbele yangu kabla sijajiambia mimi. Na nihusu leo hii utasikia kina Mgogo anakuambia toka hapa nyinyi wote waovu ni waovu. Yaani kana kwamba yeye ndio mtakatifu. Hapana. Hubiri kitu ambacho kwanza kinakung'ata wewe. Kweli. Anaendelea mstari wa 11 anasema ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake. Kwa maana tuko tunaangalia kipengele kidogo kinachotuonyesha hali ya hukumu ya Mungu na matokeo mabaya, lakini na matokeo mazuri kwa watu wanaomcha Mungu. Anaendelea anasema mstari ule wa 10 anasema ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, na kwa maana atapewa ijara. Ijara ni mshahara, ni matokeo, ni malipo ya mikono yake. Biblia inasema katika kitabu cha Galatia, sina muda wa kwenda huko. Galatia mwishoni pale mlango wa 6 mstari wa 5. Anasema kila mtu atavuna alichopanda. Kila mtu atachukua furushi lake yenyewe. Ukipanda furushi la mawe na misumari, utalibeba litakutoboa kichwani. Lini sijui. Inaweza kuwa baada ya miaka 5. Inaweza kuwa miaka 3. Inaweza kuwa katika uzima wa milele. Tujifunze kunena yaliyo mema. Wakati mwingine na wakati mwingine okay, nisiende huko kwa ajili ya muda. Nisianzishe somo jingine ndani ya somo. Anaendelea mstari ule wa twende mstari ule wa 12. Mstari wa 12 ni mstari mkubwa sana. Hayo yote watu walio viongozi hawapo, watu wenye hekima, haki imeondoka. Kitu kinachokuja kukamilisha. Je, hebu ngoja niulize mstari wa 12 ni usome. Nitaomba ninyi mlioko hapa kwa pamoja tu labda mseme kwa sauti moja. Je, ni mapenzi ya Mungu analiongea kwa kulisifu au kwa kulichukia hilo swala? Tusome mstari wa 12 anasema hivi. Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Je, Mungu anaunga mkono hicho kitu anakikataa?
Aikataa.
Lakini leo utawaambia hapa uongozi wa hapa inaonekana hauna agenda balance. Hauna haki, haujaleta haki za kijinsia. Lakini sio Mungu alichosema. Unaweza kusema sasa je, kuna Mungu? Biblia inasema Yesu Kristo ni yule yule jana leo na hata milele. Mapenzi ya Mungu ni yale. Makusudi ya Mungu ni yale. Wewe niwaambie akina mama wana thamani sawa sawa na akina baba mbele za Mungu.
Amen.
Ndio sababu Adam alikuwa hatoshi. Mapema kabisa ikabidi atafute mtu. Sawa. Eva. Lakini kwamba huyu ni muhimu haina maana kwamba kila kitu ndio alichoitiwa. Hivi ngoja niwaulizeni wachache mlio mnaweza kufikiria hili jambo wakubwa kwa sababu watoto hawaelewi vizuri. Katika vitu ambavyo mwanadamu anaweza kupewa vyema, kuna kitu chema unaweza kuipata kuliko uzao mtoto. Hakipo, si ndio? Si ndio? Chana watoto wakorofi vyote vile. Lakini je, mwanaume huyu ambaye Mungu anasema ndo awe kiongozi na nini na nini, kwa nini hakumpa uwezo wa kuzaa watoto? Kile kitu kizuri. Kuna kitu Mungu anaenda anampa huyu hiki na huyu anampa hiki.
Amen.
Na ndio sababu duniani kuna makundi mawili ya watu. Kuna makundi wa kiume na wa kike. Kwa hiyo kuna makundi mengi mengi mengine tunasema aliweka makundi mengi mengi watu wanaweza kufanya, lakini akaona wagawanye, nyie bwana mtafanya hiki, nusu hii na ninyi mtafanya nusu hii. Leo hii ni hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu anasema katika habari za watu wangu, wanawake ndio wanawatawala, watoto ndio wanaoonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu wanaokuongoza wanaokukosesha. Mimi nakuomba wewe Mkristo, kama uko makini, ujue kwamba sio mapenzi ya Mungu mwanamke kutawala kanisani. Unaweza kusema na maana gani? Twende katika kitabu cha Timotheo wa pili. Twende haraka kidogo kwa ajili ya muda afu tutarudi hapa. Timotheo wa pili, mimi nitafika pale nisome na nishafika. Timotheo wa pili 12 anasema hivi, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu kanisani. Na huku nyuma alikuwa ametoka ameanza kusema mstari wa 8 anasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Timotheo wa kwanza 2 nimesoma 12 na nimkarejelea 8. Mungu anasema nataka wanaume wasalishe. Huku nyuma anasema simpe mwanamke ruhusa ya kutawala. Okay, niambie huu mstari ni lini Mungu alikuja akasema sasa nimebadilisha? Anayebadilisha ni mwanadamu. Anayebadilisha ni mwanadamu. Inaonekana hili kanisa haliwapendi wakina mama. Jamani, sema Mungu hawapendi wakina mama. Swali yeye sema si Mungu jamani. Hivi watu wanataka tuwe na kanisa linaloongozwa na kanuni gani? Si Biblia. Basi ni Biblia tutaishi. Mimi ikifika sehemu nikalazimika kuhubiri kitu ambacho hakiko kwenye Biblia, nitatafuta kazi nyingine, hii ya kuhubiri nitaachana nayo sana mapema kabisa, asubuhi na mapema. Lakini kitu kiko kwenye Biblia. Okay, unaweza kusema labda. Hapana, twende sehemu nyingine. Twende Wakorintho wa kwanza 14 anasema hivi, mstari ule wa 34. Sehemu maarufu sana. Wakorintho wa kwanza 14:34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa kwa maana hawana ruhusa ya kunena bali watii kama vile ilivyo Torati. Nao wakitaka kujifunza neno lolote wawaulize waume zao wenyewe nyumbani. Je, Mungu alipomaliza kuandika Biblia kwenye kitabu cha Korinto, kitabu cha Timotheo, baadaye alikuja akakitengua? Mwaka gani? Kwa kifungu kipi? Kwa Biblia ipi? Tuna maagano mawili tu. Hili ndio la pili na la mwisho. Tukutana na Kristo, tukutana naye ana kwa ana, tutakuwa tuna agano la tatu la Kristo la bara. Lakini kama ni maagano yaliyoandikwa ni haya mawili. Lakini Mungu anawa na mimi naweza nikaelewa sasa leo hii ukipeleka injili watu wanaoipokea ni wanawake, wanaume wameikataa. Wameikataa. Basi unaona hawana jinsi, lazima watafute hata mtu mmoja wao awasaidie kuwafundisha. Sababu wanaotakiwa kufundisha hawapo. Lakini je, ni haki? Bado sio haki. Ikitokea ngoja nitoe mfano ambao ni unajua Paulo pia alikuwa anafika sema na Kristo alikuwa anatoa wakati mwingine anatoa mfano wa jambo ambalo kama halipo. Wanaziita exaggerations kama anazidisha. Ikitokea kuna wilaya au mkoa au taifa ambapo hakuna mwanaume hata mmoja. Wote wamebaki ni wanawake peke yao. Wakipata mchungaji mwanamke sawa. So hakuna hata mmoja wa kuhubiri. Lakini tuko hapa tunahubiri injili. Mtu anakuambia hapana hiyo hapana tunataka twende kwa Nabii Flora si kwa nani? Wamekosea. Wamekosea. Okay, naomba nisogee mbele kwa sababu muda umesonga. Tusogee mbele kidogo muda umeenda. Twende katika kipengele kingine. Twende katika kipengele kingine. Kwa ajili ya muda twende katika kipengele kinacho leo hii ukienda katika mataifa kwa mfano ya Scandinavia. Scandinavia ni mataifa ya Finland, Denmark, Iceland, Sweden, Norway. Finland pale wakuu wa nchi wa pale ni mabinti wa miaka 35, moja na 34 wa Finland. Msa anaitwa sana nani? Wa Sweden naye wamepata juzi juzi na miaka 37 si. Na wengi unakuta hana mtoto, hana mume, hana nini, ndio wamechaguliwa ndio wakuu wa nchi. Wanataka wapambane na Putin.
Mungu amewaandaa wapigwe. Sio mapenzi ya Mungu kabisa. So Mungu na unakuta sasa na sisi huku kwingine. Unajua giza linatembea kama linavyotembea juu ya nchi. Jua huwa linatokea mashariki, upande wa magharibi wa dunia kunakuwa bado kuna giza. Wakati mataifa mashariki kama Japani jua linachomoza, huku magharibi Brazil, sijui Nicaragua wapi huko kunakuwa bado giza. Hiyo giza linapokuwa liko Ulaya na sisi eti tunataka tujifunze. Unaona sasa hivi kuna taifa liko jirani yetu hapa inaitwa taifa la Rwanda. Lina sifa kwamba bunge lake lina wanawake wengi kuliko wanaume. Kana kwamba ndio sifa kubwa. Hapana, ni kipimo cha kuondoka kwa Mungu. Kwa sababu sio mapenzi ya Mungu. Naomba nirudie, make ni rahisi kwa dunia hii iliyoharibika kudhani kwamba labda Mungu labda hapendi wanawake hapa. Hapana, ni kwamba amewapa malengo na majukumu na makusudi na nia tofauti. Mwanadamu anasema vingine. Basi Mungu anasema mimi nitaondoka katikati yao. Nitaondoka. Tuende katika kipengele kinachofuata kinachosema hoja inayoanzia mstari wa 16. Watu kujiabudu. Wanadamu kujiabudu. Tumeona vipengele vile vya kutawaliwa na watoto, kutawaliwa na wanawake, kukosa viongozi wazuri na watu kuoneana na nini, baadaye tukaona na Mungu kuondoka na nini katikati yao na nini. Sasa tuje kipengele kingine. Hivyo vyote ni vipimo vya Mungu kuondoka katikati ya watu. Yaani uwepo wa Mungu na uwepo na nguvu za Mungu katikati ya wanadamu. Akianzia kanisani na kwa wengine wote. Hoja ya tatu inaanzia mstari wa 16 mpaka wa mwisho wa mstari wa mlango wa mwisho, wa mstari wa mwisho wa mlango wa leo, inayosema watu kujiabudu. Dunia inapofikia watu kujiabudu ni kipimo kibaya sana vile vile. Na ndivyo ilivyo. Leo hii watu wanaabudu uzuri wao, wanaabudu elimu zao, wanaabudu makabila yao. Kuna watu wanaabudu makabila. Wewe unajua mimi, sisi tumesoma sana sisi. Watu wanaabudu makabila. Wanaabudu taifa wao. Nenda kwenye Facebook angalia mtu anaabudu nyuma mgongoni kwake, anapiga picha na kuonyesha mgongoni kwake unafanana na chini ya mgongo. Watu wanajiabudu kabisa. Wengine mpaka wanatuma video. Mtu some ule mstari, tuko kwenye Isaya 3 pale. Tena mstari wa 16 anasema hivi. Bwana akasema tena kwa sababu binti za Sayuni au ni wanawake zaidi wana kiburi. Sikiliza anachosema. Na kuenenda kwa shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani. Hapa kuna dhambi za matamanio ya mwili. Lakini kwa nje zinatokea za wabinti wanaotembea zamani tabia na kibiblia. Na sina muda wa kwenda kwenye Petro wa kwanza 3. Mapenzi ya Mungu ni uzuri na kipimo cha mwanamke ni aibu yake.
Amen.
Sasa hivi kipimo cha mwanamke wa kisasa ni kukosa kwa aibu kabisa. Naongea peke yangu ndio kweli.
Ni kweli.
Ndio ilivyo. Alafu nawaambia Isaya imepitwa na wakati. Ndivyo inatimia. Anasema hivi, Bwana akasema kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa. Shingo iko hivi. Leo hii ukikutana na mabinti anatembea. Anaweza hata akajikwaa mguuni kwa sababu haoni chini, anajaribu kuangalia wanaomwangalia wote, uzuri wake unaonwa na nani. Ndicho Mungu alichoandika hapa. Tuendelee pale. Na macho ya kutamani, huyu hapo tatizo kuliko kwenye tamaa hapa. Leo hii utasikia kuna mamisi wanashindana, shingo zimeinuliwa na wanatembea hivi. Sikiliza vitu anavyofanya baada ya hapo. Na anasema wakienenda kwa hatua za madaha. Leo hii hakuna watu wanaotembea kwa nkong kong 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 madaha. Tinti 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 ili kusudi hivi tunavyoongea vipo havipo?
Vipo
Viko wazi wazi. Vinatimia zaidi kuliko hata neno lenyewe. Yaani vinathibitika kuliko hata jinsi Mungu anavyovifunua. Anaenea hivi. Na hatua za madaha. Leo hii wanawake wa mjini wanatembea kwa madaha sio kwa madaha.
kwa mandazi.
Ni vitu vipi hivyo? Nakuhakikishia. Na kuliza njuga kwa miguu yao. Leo hii njuga ziko kwenye viatu. Unakuta kiatu sio wanaweka vyuma. Mto akigongea hapa unaweza kumsikiliza mbali. Unasema anasema kwa madaha. Basi kwa hiyo sikiliza matokeo yake. Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pere za utosini na Bwana ataifunua aibu yao. Leo aibu ni aibu ya mtu kimsingi ni sehemu zake za siri za ndani. Leo aibu za wanawake mabinti hasa anawasema. Maana kichwa alikuwa ni mabinti wa Sayuni.
Sayuni leo ni Mkristo, kimsingi ni wacha Mungu. Aibu za wanawake zimefunuliwa, hazijafunuliwa. Viungo vyao viko nje. Na ndio sababu watu wanamwambia twende si kuna dawa za kuongeza nguvu za kiume. Wewe nifundishe na sayansi ndani yake kwa sababu naijua. Sawa. Nguvu za kiume zitaendelea kuisha kwa sababu ya macho ya wanaume yanaona uchafu wote. Hakuna ambacho macho yanatakiwa yaone ambacho hajaona barabarani na kila sehemu. Tunaendelea anasema na anasema siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao, kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumali na haya ni mapambo. By the way, haya mapambo yamezidi. Vile mapambo yaliyopitiliza. Mungu anawataka mwanamke, Biblia inasema ni ua. Anasema mbona kama leo unaongelea wanawake, ndio imeandikwa. Siku wakiongelea wanaume nitawasema. Na nishawasema vile vile. Na vibwe anasema na vitambi. Vitambi ni nguo ya kufunika tu tumbo wala sio kitambi kwa maana kile yale mafuta ya tumbo. Anasema na vibweta vya marashi na hivi vitu vyote ndivyo leo hii ni taswira ya labda ninyi mlioko hapa haiwapati na labda haiwapati. Nenda katika kitu wanaita wardrobe au dressing table ya mwanamke mwenye hela zake aliyeajiriwa serikalini. Sijui anaajiriwa si benki, si ameajiriwa wapi. Unaweza ukakuta vitu vya kuweka hapa, vya kuweka hapa, vya kuweka hapa, vya kuweka kila sehemu. Mungu anavitaja hapa. Sio mapenzi ya Mungu. Mungu anasema wanawake na wajipambe kwa nini? Kwa utu wa ndani. Ambao nini akasema sehemu nyingi lakini kwenye Petro wa kwanza 3. Wajipambe kwa moyo wa kiasi. Hii ndo pambo hilo. Kwa Mungu niende pale kwa ajili ya muda. Okay, tunakimbia pale. Haya, mnaona orodha ya mapambo. Labda nisiisome, mtaisoma baadaye. Twende kwenye mapambo ya Mungu. Haya ni mapambo ya mwanamke wa duniani mwenye kutaka kutamaniwa. Hem, twende kwenye mapambo ya mwanamke wa kimungu. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza tungeweza kwenda pale, lakini twende Petro wa kwanza. Hata Timotheo wa kwanza anasema. Lakini twende kwenye Petro wa kwanza 3. Nimeshafika pale. Mstari wa 3 anasema hivi, kujipamba kwenu kusiwe Petro wa kwanza 3:3 anasema hivi. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, vile vitu tulikuwa tunaviona kule. Bali yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu. Ndio hiyo alikuwa anasema, kuvalia mavazi, bali kuwe utu. Anasema mapambo sasa anayataja. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu. Katika vitu ambavyo dunia inafundisha mwanamke kuepuka kabisa ni roho ya upole na utulivu. Yaani dunia inamfundisha kabisa kuwa kinyume, kuwa mbali na hii tabia. Ndio dunia inafundisha. Dunia ipi? Popote pale. Mashuleni, makanisani, Lakini sio Mungu anachosema. Sina muda wa kwenda kule. Hayo ndio mapambo ya Mungu. Roho ya upole na utulivu. Turudi pale tumalize ile orodha. Anasema nitawaondolea hivyo vitu na vikuku na taji zao, mstari wa 20, na dusumali na mafurungu na vitami na vipeta na marashi na matalasimu na pete na azama. Azama ni kama pete za kuweka kwenye mapua, Na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko. Yaani huyu mtu amejipamba kweli kweli, na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosokwa vizuri upaa, na badala ya kisibao mavazi ya kigunia. Wewe naulize, leo hii watu hawavai magunia, unakuta amevaa jinsi imekaa kama dekio. Ah, mlishaona mjaona? Nguo nzuri kabisa. Mungu anasema atavaa magunia. Unajua hakuna neno la Mungu bado halitatimia. Leo hii mtu akienda akavaa kijinzi, hebu mpiga taswira ukutana labda na binti, mama, mwanamke amevaa kitenge chake kizuri, amekinyosha, kimefunika, kimependeza, kifanya nini? Ile inakuwa ni pambo. Sasa kesho yake unaenda kwa kutana naye amevaa kijinzi, kigunia gunia, kimechanika chanika, amefanya nini na amekikunja na kikaptula. Yaani utafikiri umekutana na jini jambazi. Ndio kimeandikwa hapa. Ndio uhalisia wa maisha tunayoishi. Badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, badala ya kisubao mavazi ya kigunia, kutiwa alama mwilini, kutiwa kwa moto. Hizi ni nani? Ni tattoo. Mungu hakuna kitu ambacho kimebaki. Leo hiyo unakuta mtu amechora matatu. Badala ya uzuri. Watu, sikiliza mstari wa 25 na utazama mstari wa mlango wa 4. Hii mstari nitaiacha, nitaendelea nayo mlango wa 4, nitairejelea wiki ijayo. Kwa sababu mlango wa 4 ni mfupi. Mstari wa 25 na wa 26 nitaiacha, nitaigusa kidogo lakini tutaihubiri wiki ijayo.
Kwa sababu ndio inajenga msingi wa somo linalofuata. Watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani. Ndio ile sehemu ambapo Mungu anasema nitawaondolea viongozi, mtabaki mnajitawala nyinyi kila mama. Anasema na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Hapa ni mapigo makubwa. Baada yake sasa unaona watu wameanguka, Mungu anasema wanawake saba watamshika mwanaume mmoja waseme tutakula chakula chako. Ndio inakuja mlango unaofuata. Kwa sababu wanaume wamepigwa, wameondoka. By the way, ngoja niwaambieni kitu kimoja na tukielewe vizuri. Jamii inapomwacha Mungu, kanisa linapoacha Mungu. Leo hii kwa nini nishawahi kusema niulize, kwa nini wanaume wengi wanakufa kabla ya wakati wao? Kwa sababu ndio Mungu huanza, Mungu hulipa wale wenye jukumu wa kwanza. Ni jukumu la mwanaume kuleta discipline, kuleta uongozi, kuleta hekima na haki na nini. Akishindwa kutimiza wajibu wake, Mungu hawezi hata siku moja akawashughulikia wale wanawake. Japo Mungu anasema nitawaletea maupele utosini. Hizi ni kansa hizi. Kansa za ngozi, kansa za matiti, kansa za nini, hizo ndio upele na vimbe. Lakini ukiangalia sio adhabu kubwa. Adhabu ya kwanza ni hawa wanaume wanaouawa. Mstari wa 25 anasema watu wako waume wataanguka kwa upanga. Hii kwa nini wanaume ndio wanaanguka kwa upanga? Ndio kusema ndio wakosaji zaidi kuliko wenzao? Hapana. Kwa sababu wameshindwa kuwaongoza mabinti zao na wake zao. Sasa anasema nitakuadhibu wewe ambaye hukutimiza wajibu wako. Kwani timu inapofungwa wanaoondolewa ni nani? Ni wachezaji, ni makocha? Ni makocha. Mimi sio mtaalamu, sio mfuatiliaji wa mipira, lakini nishasikia hiyo habari. Hawa. Of course kila mtu ana sehemu ya kosa lake. Unaweza kuwa baba mzuri, mke akakushinda. Utamfanya nini? Ukimgusa kidogo na kupeleka mahakamani. Natulia tu. Lakini binti yako asikushinde sababu ni mdogo. Unaweza kuwa ni mama, mume akakushinda kawa mlevi kabisa. Inabidi utulie tu ujilee. Utafanya nini? Utafanya nini? Lakini huna cha kumfanya, wala usiende ukapiga magoti kumwombea Mungu naomba Mungu, hapana. Wewe mwache Mungu atashughulika naye. Wewe simama kwenye. Wewe maliza matatizo yako. Sawa? Maliza makosa yako, jitakase. Biblia inasema watakatifu waweze kutakaswa zaidi na waovu wazidi kwa waovu. Simama katika nafasi yako ya utakatifu wako. Timiza wajibu wako vile. Kwa hiyo tunaweza kujifunza mengi sana, lakini tumeona hali hii sura yote kama mmeona vizuri. Ukiacha ule mstari wa 10 ambapo Mungu anawakumbusha wacha Mungu wake. By the way, Musa alimuuliza Ibrahim alimuuliza kwenye mlango wa 18 alimuuliza Mungu, Kristo alikuwepo pale katikati ya wale malaika watatu, wawili. Walikuwa watu watatu. Kristo alikuwepo pale. Anasema je, utaiangamiza Sodoma yote na wenye haki walioko mle pamoja na waovu kwa vile tu wote ni waovu? Na yani kwa sababu Sodoma imechafuka. Mungu akasema hapana. Kama kuna wenye haki kwanza mji wote sitaugusa. Ukisimama kuwa mwenye haki. Simama kwenye hata kama kutakuja na vita ya dunia na makombora na maroketi na nini, mwenye haki atahifadhiwa. Mungu amesema. Muda wa kupita kwenye tabu utapita na nini na majaribu, lakini mwenye haki hataangamizwa sambamba na waovu. Mwenye haki ana mtihani wake na Mungu wake peke yako wakati wao. Mwenye haki mara nyingi huumia wakati dunia inasherehekea. Mna taarifa hiyo? Wakati dunia iko kwenye raha zake, mwenye haki huwa anakuwa na tabu. Yuko kwenye pepa, anafanya mtihani. Sasa wakati dunia imeanza sasa kupigwa, mwenye haki anaokolewa. Mungu huwa hawa wote wanaweza kupitia kwenye tabu, lakini Mungu hawakai kwenye mtihani mmoja hata siku moja. Hata hukumu, nifungie hapa. Kutakuwa na hukumu mbili. Kutakuwa na kiti cha hukumu cha Yesu Kristo na wacha Mungu wake ambacho sio kuwatupa motoni wala nini, hapana, ni kuwapa thawabu. Wa kutawala miji 10, miji saba, miji mitano na nini. Lakini kutakuwa na hukumu ya waovu ya kiti cha Mungu Baba. Yote iko mlango wa 19 kitabu cha Ufunuo, mlango wa 4 na mlango wa 11. Hawezi hawakai pamoja. Lakini kwenye dunia tunayotembea tuko pamoja. Mungu awabariki sana, tutaishia hapa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili kwa mlango wa 3 wa kitabu cha Isaya. Yamkini kuna mambo mengine ambayo Mungu hatukuweza kupitia yote vizuri, lakini Mungu atatupa neema na wakati mwema wa kuweza kuyajifunza haya yote na kuyajua yote haya. Bariki watu wako tunapotawanyika. Tukusanye tena wakati mwingine Mungu, wakati utakapopendeza ukatufundisha na kujulisha mapenzi yako.
Baba, tunakushukuru mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.